Waziri Mkuu wa Guinea-Bissau ni miongoni mwa watu waliothibitishwa kuambukizwa virusi vya korona hivi karibuni nchini humo. Waziri wa Afya wa Guinea-Bissau Antonio Deuna ametangaza kuwa Waziri Mkuu wa nchi hiyo Nuno Gomes Nabiam amekutwa na maambukizi ya virusi vya korona pamoja na Botche Cande, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kadhalika, mawaziri wengine wawili wamepatikana na ugonjwa huo wa COVID-19 na hivi sasa wamewekwa karantini katika hoteli moja jijini Bissau, huku viongozi wengine kadhaa wa serikali wakisubiri matokeo ya vipimo walivyochukuliwa ili kubaini hali zao. Kufikia sasa, nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika imethibitisha kuwa na visa 75 vya wagonjwa wa COVID-19 ambapo watu 18 miongoni mwao wamepona huku mmoja akifariki. Takwimu mpya za kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa cha Afrika zimeonyesha kuwa idadi ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona katika bara hili imefikia zaidi ya 33,000 ambapo 1469 kati yao wamefariki na wengine zaidi ya 10,000 kupata afueni. Kijumla ulimwenguni, kati ya maambukizi milioni 3 na zaidi ya 233,000 ya virusi vya korona, watu zaidi ya 230,000 wameaga dunia huku zaidi ya milioni 1 wakitibiwa na kupona. Huko India, muigizaji tajika wa filamu za Kihindi Irrfan Khan ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 53. Khan aliaga dunia Jumatano akitibiwa katika hospitali moja jijini Mumbai nchini India, na inakumbukwa kuwa kwa miezi kadhaa mwaka jana alitibiwa ugonjwa wa saratani nchini Uingereza. Kifo chake muigizaji huyo ambaye ameigiza katika filamu tajika za Kihindi na nje ya nchi hiyo kama vile Life of Pi, The Amazing Spider-Man na Slumdog Millionaire kinakuja baada ya kile cha mamake Saeeda Begum kilichotokea Aprili 25. Muigizaji mwingine wa filamu za Kihindi Rishi Kapoor amefariki hospitalini jijini Mumbai asubuhi ya Alhamisi hii akiwa na umri wa miaka 67 baada yake kuugua saratani vilevile. Hatimaye, moto katika eneo la mjengo nchini Korea Kusini umesababisha vifo vya watu 38 huku wengine 10 wakijeruhiwa. Moto huo wa Jumatano katika eneo ambapo wafanyikazi walikuwa wanajenga ghala moja ulitokea kilomita 80 kutoka mji mkuu wa nchi hiyo Seoul. Ripoti zinaeleza kuwa huenda wahanga wa moto huo wakaongezeka kwa kuwa inaaminika kuna watu wengine ambao wamekwama jengoni humo. Maafisa wanasema wafanyikazi 30 walifanikiwa kujiokoa, japo wengine wanne hawajulikani waliko, huku uchunguzi wa chanzo cha moto huo ukianzishwa. Si mara ya kwanza kwa mioto aina hii kuripotiwa nchini Korea Kusini. Mwaka 2008 wafanyikazi 40 waliaga dunia katika tukio sawia, huku watu 46 wakiteketea mwaka 2018 baada ya moto kuteketeza hospitali moja katika mji wa kusini mwa nchi hiyo wa Miryang. Nick Nabangi, Taswira Kimataifa.